Nikifundisha niwe nimeeleza kwa ukali, kwa upole. Ninachokitafuta hapo ni familia. Anayewaza kuanzisha familia, mawazo yake yote anatamani familia imuongezee furaha, imuongezee amani katika maisha yake. Na wakati mwingine nahubiri kwa ukali. Kuna watu walikuwa wanajitetea mitandaoni humo, wananiambia mchungaji, punguza ukali wa maneno. Na wengine wamepaniki kweli kweli. Lakini mwelewe, lengo langu mimi sio kusema watu. Lengo langu ni kuzinyosha familia zikae sawa. Ngoja nikwambie siri ambayo inawezekana hujajua. Unajua, ziko familia ambazo walianza maisha kwa shida sana. Walianza nyumba za kupanga, wanafukuzwa hapa, wanahamia pale. Wameanza maisha hata kitanda hawana. Wanaweka kagodoro chini, na kenyewe walichukua kwa wazazi wao. Walianza maisha ya shida. Wakati mwingine wanakula mboga hazina hata viungo. Wakati mwingine wanapiga desh, yani mchana asubuhi vinapita bila kupitisha kitu chochote kinywani. Waliishi maisha ya tabu, lakini Mungu bado alikuwa Mungu kwao. Aliendelea kuwatendea maajabu. Maisha yakawa yanakuwa pole pole, wakanunua kakitanda, wakanunua tukochi, wakanunua tu vyombo, mwisho wakapanga panga nyumba za amana. Maana walipanga nyumba hazina hata umeme, sasa wakahamia za umeme, wakaendelea. Mungu akawajalia, wakapata tuhela, wakanunua viwanja, wakaanza ujenzi tofali moja moja, mwisho wakajenga ikaisha, mabati moja moja, wakaezeka, wakahamia, wakaanza tu biashara twao, tukaanza kueleweka, wakanunua na kabaiskeli, mwisho wakanunua na bodaboda, mwisho wakaenda, mwisho Mungu akawajalia wakapata na magari. Lakini baada ya kufanikiwa, shetani ameifuata hiyo ndoa, ameifuata hiyo familia. Baba anaanza kuona mke wake kama hafai. Huyu aliyetoka naye kwenye mateso, huyu aliyemvumilia hata wakati analipa mahari, sijui huku mnasemaje, wakati analipa mahari, mpaka huyo mke anayemnyanyasa leo ndiye aliyekuwa anamtetea kwa wazazi wake, kwamba jamani, naomba mumhurumie, akipata taleta, mumhurumie. Mama wa watu alimuombea mpaka ukoo ukamsamehe. Leo ndio huyo anageuka anamwambia mke wake sio saizi yake. Leo ndio huyo mama ambaye baada ya kufanikiwa anaanza kuona mume wake sio saizi yake. Majuto na vita inainuka humo ndani. Ndio maana asubuhi nimewaambia mama mmoja aliomba akasema, mchungaji, uombe maombi magumu ili mume wangu arest in peace. Nikamuuliza, uko serious? Akasema ya, kwa sababu mateso ninayoyapata sijui yataisha lini. Na wachungaji walisema mpaka kifo kitakapo watenga. Na nikimwangalia mwenzangu sio wa kufa leo. Kwa hiyo haya mateso nitakaa nayo mpaka lini? Nikamwambia mama, usiogope. Biblia imesema kwenye Ufunuo, andika, heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na kwa kuwa na wewe uko kwenye tabu, unateseka, maisha ni magumu, unaonaje nikuwekee mikono wewe ndio utangulie upate kupumzika baada ya tabu yako? Baada ya tabu yako. Akasema mimi hapana, mimi hapana, ila muombee yeye. Yaani yeye aendelee kula ugali wa Bukavu. Lakini usishangae maombi yake ni vile hujawahi kugusa viatu vyake vya mateso. Yaani mpaka mtu ameongea hivyo ujue yamemfika.
Ni vitu ambavyo hakuvitarajia. Kwa hiyo nikifundisha mambo ya familia, ninataka familia ziwe na amani. Kwa sababu wengine mmeteseka, umefika wakati wa kula matunda ya mateso yenu, alafu shetani anaingia hapo katikati. Mnaanza kuwa na vita, hamuelewani, watu wanakimbia nyumba. Mtu kabisa, mtu anatoroka nyumbani kwake, hataki. Mama natamani sio afanyeje. Umewahi kuona mtu anafuatilia watu wanaokufa hata kama hana undugu nao? Utasikia yule tulisoma naye, nataka niende kwa msiba. Unafikiri ana huruma, kumbe nataka kapumzike kule msibani. Pale ndugu wote wa msiba wanaondoka, yeye yuko hapo. Watu wanauliza, wewe ndio una undugu sana na mbona watu wanatawanyika? Anasema hapana, alikuwa mtu wa muhimu sana darasani kwetu. Lakini kumbe sio sababu. Yaani anaona afadhali msibani analala salama kuliko mateso anayoyapata nyumbani kwake. Kwa ndio maana tunafundisha kazi ya Roho Mtakatifu ambayo tumeanza kueleza, mojawapo ni kuweka tunda la utu wema kwenye maisha yetu. Kwa sababu mateso yote unayoyaona kwenye hizo familia, familia hizo zimekosa tunda la utu wema. Na nilikwambia jana, utu ukiondoka, utu wema ukikosekana, mtu anavaa roho ya unyama. Yuko tayari kufanya chochote bila kuogopa, kwa sababu kinachomcontrol mtu awe na kahofu, awe anajali wengine, ni ule utu wema. Ukikaa ndani ndio unamwambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye. Sasa ukiondoka, niliwaambia habari za familia ya Adam, jinsi ambavyo shetani alifanya kitu ambacho hakifai, akamtumia Kaini ambaye alipomuondolea utu wema, Kaini akavaa roho ya unyama mpaka akamuua ndugu yake, ndugu yake wa damu. Na niliwaambia wakati tunaanza semina, vita ya ndugu ni mbaya. Vita ya ndugu kuisha kwake Mungu aingilie kati. Vita ya mtu ambaye sio ndugu yako, ukihama umemaliza vita, ukiondoka umemaliza vita. Lakini vita ya ndugu utahamia wapi? Hata ukienda Marekani mnafuatana, mtatukanana mitandaoni, mtatukanana kwenye simu, mtakutana kwenye misiba. Kwa sababu hata ukienda Marekani sio kwamba hautarudi msibani, utakuja, sio kwamba hautafika. Kwa hiyo vita ya ndugu ni mbaya. Ndio maana tunafundisha watu wawe na lile tunda la utu wema ndani. Ule utu kikaa ndani unakujengea huruma. Amen. Hujawahi kuona mtu anapiga mke mpaka anazimia? Piga mke mpaka anang'oa meno. Piga mke. Mmoja kule Tanzania alikata mkono wa mke wake. Wivu. Asema nahisi kama ananisaliti. Sasa kama nakusaliti sio mwache tu kwa amani. Ndio ukate mguu wake, ukate mkono. Ndio muue sasa, utaishije sasa kwa amani? Umemuua mtu eti kisa amekusaliti kwenye mapenzi. Kwa hiyo unaamua kumuua. Mtu mlikutana ukubwani, mmeshindwana, achaneni. Kuliko unaua mtu unaenda kukaa jela maisha yako yote. Umefaidi kitu gani sasa? Unafungwa kifungo cha maisha kwa kumuua mtu ambaye mlikutana ukubwani. I love you, I love you. Nimekuzimia, nimekuzimia. Sasa mwenzio kazinduka kutoka kuzimia. Sasa kwani unamuua sasa? Unamuua ili iwe nini sasa? Ah, ni mke wangu, mchungaji unaongea tu, inauma sana. Sawa, hata kama inauma. Sasa ndio uue sasa. Alafu kafungwe maisha. Mmoja alipiga mke akazimia, wakahisi kama amekufa. Wakapeleka kituoni. Wakasema huyu amekufa. Akaandikiwa kesi ya kuua bila kukusudia. Mungu bariki yule mama, kazinduka. Wanaenda nani, wasema ulikusudia kuua wewe. Akafungwa. Unafungwa jela, wenzio wanachukua huyo huyo.
Umefaidi nini sasa? Kwa hiyo tunapofundisha na kuhubiri, lengo letu ni kurudisha akili zako za kibinadamu. Ule ukatili hautakulipa. Amen. Jana nimeongea familia ya Adam. Leo ngoja nikuletee familia nyingine. Labda tukiwa na mifano miwili utapata akili. Hii ni familia ya watoto wa mzee mmoja. Hebu fungua Biblia yako. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango ule wa 30 37. Anza kuwa mkongo sasa. 37, alafu mstari wa labda tuanzie ule 18. Ni habari ndefu, unaweza ukaisoma mpaka 27 huko. Lakini mimi ni wale ambao mnasomaga Biblia mkiwa nyumbani, ili upate kisa hiki kizuri, anza huo mlango ule wa 37 mstari wa kwanza mpaka 27. Lakini mimi nisome tu mstari michache kuanzia 18. Umeshafika hapo kitabu cha Mwanzo? Mwanzo ngapi? 37. Alafu mstari wa ngapi? 18. Niwaambie, utu wema ukiondoka ndani ni hatari. Ndio maana tunamuomba Roho Mtakatifu atupe hilo tunda. Tunda ambalo tulisoma jana kwenye waraka kwa Wagalatia. So nakumbuka jana? Mlango wa ngapi? Wa 5. Mstari wa ngapi? Wanafunzi wazuri sana nyie. Sasa hiyo tunda likikosekana, yaona yanayotokea. Mstari wa 18 anasema wakamuona toka mbali. Nani huyo? Yusufu. Anasema na kabla hajakaribia wakafanya shauri juu yake, afanye nini? Auawe. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa nini? Wa ndoto anakuja. Haya, na twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema, yani kwa baba yao, mnyama mkali amemula, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni, unajua hata katika waovu anakuwepo muovu kidogo. Rubeni akasikia, akamuokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Akatoa wazo zuri, akasema, Rubeni akawaambia, tusimwage damu, tumtupe katika birika hii iliyopo nyikani, wala tusimguse. Lakini lengo lake ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa nani? Kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu nguo, kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeli na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Ndipo Yuda na yeye muovu kidogo, Yuda akawaambia ndugu zake, kwa nini sasa kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu.
Ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubaliana. Sasa habari inaenda hapo, utajisomea. Lakini fikiria, hii ni familia. Ni familia ya watoto wa nani? Wa Yakobo. Wametumwa wanachunga ng'ombe za baba yake, sijui mbuzi, sijui mifugo. Na baba yake amemtuma mdogo wao akawaangalie. Na kwa vyovyote vile, hata kama Biblia haikuweka mambo wazi, yawezekana aliwafungia na chakula. Na kumbe anaenda kuangalia ndugu zake ambao wana kinyongo. Na kinyongo kimetokana na nini? Ndoto. Na kuna wakati alikuwa anaota ndoto zinatimia, anaota ndoto zinatimia. Sasa siku moja akafikiri wanafurahia. Akasema, ndugu zangu, mnajua, nimeota ndoto. Nini? Masuke makubwa yanasujudia masuke madogo. Akasema, hata kama sisi sio watafasiri. Hiyo unatusema sisi. Sisi ndio makubwa, wewe ndio madogo. Mimi ndoto za wapi? Kwa hiyo sisi tuje tukusujudie wewe. Kwa hiyo wakawa na kinyongo. Kwa hiyo wakawa na moyo wa chuki na mdogo wao. Lakini tuulizane swali, zile ndoto Yusufu alikuwa anajiotesha yeye? Sisi nakuja tu. Na yeye alifikiri ngoja niwasimulie hawa, huenda watafurahi. Nani alikuambia muovu anafurahi ukimshirikisha mambo? Yeye aliwaamini kaka zake, kumbe wana roho mbaya kama wewe kwenye familia yenu. Kuna watu unawashirikisha mambo, unafikiri wanafurahia. Nataka niende Goma, nataka niende Dar es Salaam, nataka niende wapi nikachukue mzigo. Unafikiri wamefurahi, kumbe mafanikio yako ni maumivu yao. Lakini wasijue mafanikio yako hayawezi kuwa ya kwako peke yako. Na wao watafaidi, hata kama hawatakula nyama, watakunywa mchuzi. Lakini bado wana hasira, wanamwambia tutakuua. Pointi yangu sio ndoto yao, pointi yangu sio kilichotokea. Pointi yangu ni moyo ukikosekana tunda la utu wema, unavaa unyama. Mwisho wakaamua kumpiga bei. Lakini mimi ndio maana kuna Waswahili wanasema mtu ambaye Mungu ametaka kumtumia kwenye jambo fulani, hata mfanyeje hamwezi kuzuia. Mungu alipomtuma Yesu aje atukomboe, unafikiri ingekuwa inazuilika? Si kuna jamaa aliwahi kuua watoto wengi sana kwa mwaka mmoja mpaka miaka miwili, anatafutwa nani? Lakini Yesu alikimbizwa akaja kufichwa kwetu Afrika. Ndio maana nawaambiaga watu, msijione wa Afrika watu duni. Tumewahi kumtunza Yesu. Yaani huyu Yesu tunayehubiri habari zake amekaa kwenye nchi yetu, kwenye bara letu la Afrika, kule Misri. Tunajuaje kama alioga na maji ya mto Naili yaliyopita mziwa Victoria? Hatujui. Lakini maana yangu ni nini? Ndio maana mnaona Injili Afrika inahubiriwa kwa nguvu. Sisi tuna connection na Yesu. Kuna mabara mengine wanajidai yetu wametuletea habari za Yesu, wametuletea utaratibu wa kumwabudu Yesu, lakini sisi ndio tuwaambie kwamba Yesu alikaa kwetu. Ndio. Kwani Misri iko bara gani? Akaja kufichwa kwetu. Ndio maana nataka nikwambie, miaka michache ijayo Waafrika ndio tutapeleka injili kwa mataifa mengine. Maana wengine tayari habari ya Ukristo unapotea. Nilipita pale London, makanisa yanauzwa na wanaonunua sitaki kutaja. Mchungaji ni shahidi. Wanaonunua makanisa sitaki kutaja. Wewe unawafahamu? Ndio wananunua makanisa, yanabadilishwa. Unajiuliza, kanisa kubwa yanauzwa.
Tulienda kulikuta kanisa moja London, amebaki mchungaji peke yake. Sasa ili aweze kusurvive, anakodisha lile jengo kwenye madisco kusema nini, wafanyie humo, wamlipe aweze kula na watoto wake. Ni kanisa kubwa limejengwa kisasa, lakini halina watu. Makanisa mengine unaenda, tunaenda tuzee na mbwa. Mbwa inampa company mzee kwenda kanisani. Vijana wamekimbia, hawapo makanisani. Nani apeleke injili kama sio watu wa kutoka Bukavu? Nani apeleke injili kama sio kanisa Sayuni kufungua makanisa Uingereza? Nani apeleke injili kama sio kanisa Sayuni kufungua makanisa huko ambako yanakufa? Nataka nikwambie, tulimtunza Yesu salama. Ndio maana mpaka leo injili inahubiriwa. Ndio maana mpaka leo tunasema Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema Yesu ainuliwe. Alitunzwa Afrika. Amen. Utu wema ukiondoka ndani utakuwa jitu la ajabu sana. Sasa hawa wanataka wamuue mdogo wao eti kisa kwa sababu ya ndoto. Sasa kama ndoto aliyeziweka ndani yao ni Mungu, wanafikiri wao wanaweza kuzizuia? Ndio maana wanapanga kufa, Mungu anavuruga mipango yao. Wanasema tumuue, mwingine anainuka anasema hapana, tumtupe kwenye shimo. Mwingine anasema hapana, tumpige bei, ili ile ndoto itimie tu. Mwangalie jirani yako, mwambie shetani atachelewesha mambo yangu, lakini hawezi kuyazuia. Hawezi kuyazuia. Yaani ziko baraka ambazo Mungu alikuandalia, lazima zitafika. Zitafika. Shetani hawezi kuzuia, atachelewesha tu, lakini kukufikia zitakufikia. Yaani wewe kwamba uliandikiwa utaendesha gari, utaendesha. Yaani wewe kwamba uliandikiwa utamiliki gorofa, utamiliki gorofa. Yaani wewe kwamba uliandikiwa kwamba wewe utakuwa tajiri. Yaani katika mabilionea wa hapa Bukavu, ubilionea unakuja. Unajua sasa hivi unajiangalia, unasema mchungaji anaongea tu kwa kuwa anahubiri. Mimi hanijui vizuri huyu. Hajui historia yetu. Historia yetu hatujawahi kununua baisikeli. Hatujawahi kununua nini. Ndio unaniambia mimi niendeshe gari. Hubiri naenda kwenu Tanzania. Na mimi naomba hivi, Mungu anze na wewe mbishi. Wewe unayebisha kwamba haiwezekani ndo anze na wewe. Ili tukija kurudi miaka mingine utupe testimony, utupe ushuhuda, utuambie kile Mungu amekufanyia. Maana leo tunasema uelewi. Nimewambia mimi nilikuwa namwambia mke wangu, kuna wakati tuna joki nikiwa na mdrive tunataniana. Namwambia mke wangu, hivi nakumbuka wakati ule nakusemesha kwamba naomba tuoane. Kipindi hicho na suruali mbili, sijui mashati mangapi, kiatu kimoja. Mvua ikinyesha navua nashika angalau kikae kidogo muda. Na chenyewe kilikuwa kinitoshi vizuri, ni vile viatu vya kuchomeka kama hiki cha kamba. Sasa vile vya kuchomeka kuna wakati vikichoka huku nyuma unakuta kisigino kinatoka. Kwa hiyo unatembea kinalia pe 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 pe. Ndio nilikuwa nacho hicho kimoja. Hicho hicho kanisani, hicho hicho safari, hicho hicho wapi? Kimefungwa hapo mnati hapo ili nani kisichomoke. Nguo ukifua unaomba Mungu ikauke. Unaona? Nyumba nayoishi ya nyasi. Mvua ikija shughuli humo ndani mtafutano. Mnakosana hata mnaanza kugombana. We funika vizuri hapo. Na yeye anasema na wewe funika kule. Mwingine anasema ulifunikaje maji yameroweka. Hey, mnagombana, mvua inamwagika tu, haina habari. Lifestyle tulioishi wengine. Nyie mmezaliwa kwenye sofa. Mmezaliwa kwenye mabati. Shukuru Mungu. Maisha ya tabu. Lakini nikawa namtia moyo mke wangu. Namwambia ipo siku Mungu atatubariki. Anasema labda atatupa nguruwe, ng'ombe. Kaambia hapana, hata huku tutaondoka huku kijijini, tutaenda mjini. Sasa hey, mjini. Alikuwa haamini.
Mara ya kwanza tunaondoka kwenda kupanga mjini. Bahati nzuri nikafikia kwenye nyumba moja mchungaji alikuwa amejenga, akanipangisha mchungaji. Nikakaa hapo. Ndio kidogo akawa ananivumilia nikichelewesha kodi, Bwana sifiwe nyingi, alafu baadaye namlipa. Akija tukionana, haleluya, haleluya. Kumbe kodi imechelewa kidogo siku ngapi? Haleluya, haleluya. Kazi ya Bwana, kazi ya Bwana. Kumbe nataka tuwasogee kidogo nilipe. Namlipa. Mwisho nikajenga kanyumba kama tofali mabichi. Nikapata tuele kidogo nikaezeka mabati. Hakana dirisha wala mlango. Nikahamia. Maana niliona huyu mchungaji na mkwaza. Nikahamia kwenye kajumba kama tofali mabichi. Hakana mlango, hakana dirisha. Nikapigia makaratasi. Mlango nikaweka magunia. Ndio Mgogo huyu anahubiri. Sembuse wewe umefikia nyumba ya kupangi na umeme, unajikatia tamaa. Wewe ni bilionea ajaye, ni bilionea mtarajiwa. Ndio Mungu akatubariki kidogo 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 kidogo, tukaenda tukaenda tukaenda. Ndio sisi hapa leo. Na sisi tuna drive leo, na sisi tunasema nifungulie maji ya moto nioke. Mimi ambaye nilikuwa napata tabu, mimi ambaye yani maisha yalikuwa ya tabu, ndio sisi Mungu ametuinua. Amen. Uliwahi kuona wapi mtu ambaye alikuwa hata nyumba haina hata milango, leo amejenga nyumba anaweka na wapangaji? Hey. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu aliyembariki Mgogo atakubariki na wewe. Mwambie Mungu aliyempa Mgogo magari atakupa na wewe. Ndio, Mungu ni yule yule. Shetani atakachokifanya ni kuchelewesha tu. Vitachelewa. Lakini kwa taarifa yako nakwambia, kama huna leseni, kachukue leseni, gari yako inakuja. Kama hujasomea nini, kasomee. Unajua vitu vingine anza kufanya. Unajua mke wangu alinicheka wakati najifunza masomo ya udereva, sina gari. Anasema unajifunza ili uendeshe ya nani? Akasema yanakuja. Nasoma udereva. Nikapata leseni, sina gari. Ndio maana mimi niliponunua tu gari, shakuwa dereva. Wewe unatafuta mtoto, anza kununua nguo za watoto, anza kununua nini. Hii yani muonyeshe Mungu kwamba kuna kitu na kisubiri katika ulimwengu wa roho. Vitu vingine anza kuvifanya sasa. Unanisikia binti? Shetani asikwambie wewe uolewi, wewe uolewi. Mwambie naolewa, anza kununua na tusahani. Kwamba akanta kwa namkangia mayai. Akanta kwa naweka nini? Akanta we nunua vyombo weka. Mwambie mwanaume wangu anakuja. Maana yake unamshitaki Mungu na hayo masahani. Unasema Mungu, kama unipi mume na kupakulia mwenyewe humu. Ukiona uwezi kula humu, niletee mtu wa kula kwenye sahani hizi. Mshitaki. Fanya mambo ya imani. Amen. Siku moja nilikuwa nawaambia watoto wangu wakati tunajenga, kaambia mchimbe chimbe hapa ili iwe rahisi magari kukunja. Wakasema ya wale wanaokuja kukutafuta, akasema ya kwetu. Walicheka, wanaungana na mama yao, hawana mbavu. Sasa yalipotokea sasa, kaambia ehe, mmeamini sasa. Sasa hey, ila wewe baba kiboko. Ulikuwa na imani yani uliamini kabisa? Kaambia nimeamini. Kwa sababu siwezi kuwa na mhubiri Mungu. Mimi sio mganga wa kienyeji ambaye anakupa dawa utajirike, ye yuko kijijini ana kanyumba kama majani, ila anakuambia nakupa dawa ukajenge gorofa. Huo ushamba. Sisi tunamhubiri Mungu ambaye anatusaidia na sisi wenyewe. Yaani na sisi wenyewe anafanya. Kwa hiyo ndugu zake Yusufu walifikiri wanaweza kuzuia ile ndoto kwa kumuua, vikashindikana. Kumtupa kwenye nani, vikashindikana. Wakampiga bei, ndio wanamtuma kwenda kutimiza ndoto.
Walifikiri wamempoteza kabisa, huyu hatakuwepo. Wakamdanganya na baba yake amekufa, si amefanyaje? Baba watu analia, Yusufu mzima yuko huko. Walifikiri wanamtupa huko akateseke. Jamaa kila alipofika nyota yake ilikuwa inang'aa, inapaa. Wewe fikiria mpaka gerezani ikapaa. Mpaka hapo kwa Potifa kwenyewe kapewa mtu mkubwa. Wewe unafikiri mke wa mtu mkubwa mpaka na mtamani upako. Ndio maana nawaambiaga, nilitoka kwenye sehemu ya uchungaji nikasema ukishakuwa mtumishi wa Mungu na upako, be careful, roho ya uzinzi na uasherati vitakuandama. Watakutafuta mpaka kila mmoja na kutamani. We mke wa Potifa anatamani kibarua, upako. Mpaka akasema ukinikataa mimi nakusingizia. Sasa wewe nisingizie unavyoweza, ila siwezi kufanya dhambi. Siwezi kukutii wewe nikamwacha Mungu wangu aliye juu. Hata ukinichafua kwa uongo, Mungu atanisafisha. Ndio, wangapi ambao mlichafuliwa lakini Mungu amewasafisha? Wangapi mlinenewa uongo kabisa lakini Mungu amewatetea? Ndio maana siku zote simama katika kweli, hata watu wakuchafue namna gani. Mungu anayo hisopo, Mungu anayo sabuni, Mungu anayo damu ya Yesu, atakuosha. Wale waliofikiri utadhalilika wanashangaa unang'aa, wanashangaa unapata kibali, wanashangaa unainuliwa. Wachafuaji wapo. Lakini mimi nataka nikwambie, nawaambiaga siku zote, huwezi kuchafua bahari kwa udongo ulioshika mkononi. Unaweza ukabeba vumbi eti unaenda kuchafua Lake Kivu. Unaenda wapi? Kuchafua ziwa. Kwa nini? Nione mtakakochota. Kwa hiyo naenda kuchafua na udongo. Uko wapi? Huu. Kwanza ile kurusha tu hivi, ziwa Kivu linatuma upepo, udongo na kurudia wewe. Na tule tuchache tulichodondokea, ziwa Kivu linapiga na mawimbi vinakurushia wewe kwamba huniwezi. Ziwa linajichafuaga lenyewe, sio wewe na mikono yako. Lenyewe likiamua kutibuka linajitibua lenyewe. Amen. Usiogope hawa wanaokuchafua. Usiogope hawa wanaosema kaka binti kamaraya, kamaraya. Tunza wewe uaminifu wako. Maneno watasema, watakusingizia, maana kila utakayemsalimia za leo sasa umemwona. Wewe kwa nini amesema za leo? Kwa nini? Kuna kitu. Wewe simama na maisha yako ya utakatifu. Mungu atakutetea. Kuna watu wanatengeneza makesi ya wenzao ofisini kuwachafua ili wafukuzwe. Wanazusha vitu ambavyo havipo. Na bahati mbaya roho hii imo mpaka makanisani. Hasa makanisa ambayo mnakuwa na wachungaji wengi namna hii. Unatunga uongo kumtungia mwenzako ili tu mchungaji amuone yule hafai. Sasa ndugu yangu, tukiondoka wote tukibaki wewe, utaweza kufanya kazi zote sasa? Yaani mambo mengine ni roho tu la ibilisi linakuingia, unafikiri wewe ndo unaweza. Ukipendwa peke yako sasa ndo utafanya zote sasa. Bado na sisi tunahitajika. Hakuna haja kuchafua wenzako. Amen. Mungu akipanga mtu awe anakuwa. Huwezi kuzuia. Walifikiri wakimuua ndio wanaweza, lakini haiwezekani. Mungu akamwepusha kifo, kamwepusha kifo. Ndio maana wakati naanza semina hapa nilisema kuna watu mpaka leo wanakushangaa uko hai, kwa sababu walipanga vikao kama kaka zake Yusuf. Walipanga wakumalize, wanashangaa kila mitego unaruka tu, unakwepa, unaenda, unaenda. Wanaweka na dawa kwenye juisi, unawaambia leo sijisikii kunywa kabisa. Si uonje kidogo? Hapana, yani nimetoka kunywa sasa hivi.
Unakuta tu moyo umekataa kunywa juisi, umekataa kabisa. Na mtu ni mpenzi wa juisi. Hakuna jiuliza, mbona leo moyo umekataa? Ukiona moyo unakataa kula kitu, isikie hiyo sauti ya Mungu ndani yako. Kuna watu Mungu amekusaidia tu. Alikwambia usile kwa njaa lako, ukaenda ukara. Mungu akasaidia tu, ukaharisha, ukapona. Ilikuwa ufe. Sio kila nyumba za kula, sio kila chakula kinachowekwa mbele yako unapaswa kula. Sasa Paulo alisema kuleni kila kinachowatumia na akili yako. Amen. Ndio. Wewe unafikiri kila nguo ya kumwazima kila mtu? Kuna mtu anaazima nguo na lengo lake, akaifanyie vitu. Mungu anatunusuru na mengi. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu ungefyeka na panga wewe ninavyokuona. Kuna watu wangekula shoka. Lakini bahati nzuri Mungu ametuficha. Tunasalimiana mpaka na wabaya wetu. Unakumbatiana naye, unamsaidia na hela, unamfundisha na biashara, unafanya mema. Hujui kilichoko ndani, siri nzito watu wamezibeba. Hawa wanamkamata mdogo wao, amekosa nini? Nini alichowakosea? Wanamvua nguo, tumbukiza kwenye mashimo, mwisho wanasema tumpige bei. Zile pesa ziliwasaidia kitu gani? Wanathamini pesa kuliko mdogo wao. Ngoja nikwambie, utu wema ukiondoka ndani yako, vitu vinakuwa na thamani kuliko watu. Unanisikia? Utu wema ukiondoka ndani yako, vitu vinakuwa na thamani kuliko watu. Ndio maana unashangaa kuna watu wako tayari kuua ndugu zao wapate mashamba. Hivi kweli mashamba yawe na thamani kuliko mtu? Wengine kwetu waliuana miti. Tena miti sio ya kwao. Baba yao alipanda, baba yao miti ile ikakua, baba yao bahati mbaya akapumzika, wakaanza kugombaniana miti. Wanaenda kwa waganga ili auue wenzake apate miti. Yaani uue ndugu zako kwa ajili ya miti na mali zenyewe sio za kwako. Unasema mchungaji, lakini sawa, ulikuwa urithi wa baba yangu, sikatai. Wewe urithi wa watoto wako uko wapi? Yaani wewe unagombania mali za baba yako, sawa, alipambana kwa ajili yenu. Na wewe watoto wako warithi nini? Ni aibu watoto wako kurithi vitu vya babu yao. Wanapaswa warithi vya kwako, vya babu vio vya nyongeza. Wewe vya kwako huna, unapambania vya baba, watoto wako watarithi wapi? Mwangalie jirani yako, muulize, kuna vitu ambavyo watoto watarithi vya kwako? Au na wewe watoto wako unawaambia vya babu? Kwa nini baba yako hajakuonyesha vya baba yake? Unanisikia? Ni aibu. Yaani vijana wanauana kwa mali ya baba yao. Kutafuta nyie kuna shida gani? Wengine ndio wanaanza kufukuza na mama zao pale nyumbani. Mama, sisi tunachukua hivi vitu. Mama jamani, tuli nani? Hey, hey, hey. Urithi wa baba yetu. Mama yenu yuko hai. Mnaenda kunyang'anya mali. Mnatamani afe. Mmeshindwa nyie kujishughulikia vya kwenu, mnataka vya baba yenu. Ndio mko tayari kesi mahakamani, mnagombeana mashamba na mama yenu. Mama ambaye alipambana, hamjui na mume wake walipata wapi mali, walipambanaje. Wewe umekaa tu kusubiri vitu vya wazee, na watoto wako watapata vya nani? Umewahi kuwaona watu ambao yeye kuzaa ndio mwepesi, lakini kulea watoto wake yeye mwenyewe hawezi. Kitoto kikikua kidogo, nenda kwa babu, nenda kwa tate, tate. Mwenda. Kitoto kina mwaka mmoja na nusu, nenda, nenda.
Yeye amefanyika kiwanda, anafyatua anapeleka, anafyatua anapeleka, anafyatua anapeleka. Ana vitoto vingi na hana mmoja anayemlea. Vyote amepeleka. Unamuuliza kwa nini? Ah, maisha hapa Bukavu, maisha nimerenti one room, nimepanga chumba kimoja, sasa kulala na watoto. Unafyatua wa nini na una pa kuwaweka? Unazaa sasa bila kujua watoto watalala wapi, watakula nini, unawapeleka kwa baba. Yaani baba yako alikulea wewe, akalea na watoto wako. Una akili kweli? Watoto sio ajali, ni mipango. Unapangaje kuzaa watoto wengi una chumba kimoja? Nyie ndio mnaotuchafulia mazingira. Yaani unalala hapo hapo na watoto hapo hapo. Assignment ya chuo unafanyia wapi? Kama watoto wako hapo na wewe hapo. Assignment ya chuo unajazia wapi vitabu vile assignment ya chuo? Maana kuna homework unapaswa ujaze vitabu, ujaze. Na watoto wako hapo wanasikia makaratasi tu para para. Hey, anajisomea. Anajisomea. Tumefanya tutoto tudogo tumeanza kuwa tumalaya. Mnajiuliza katoto kana miaka 12 kamejifunza umalaya wapi? Assignment. Homework ya wazee. Unanichukia nini? Mbona kama unaniangalia kwa hasira? Muulize jirani yako, amekukosea nini Mgogo? Amekukosea nini? Mpaka unamwangalia vipi kwa jicho hilo? Amekukosea kitu gani? Nasema kama unafyatua watoto uwe na mipango. Mungu ndio wa kwanza kutuwekea mipangilio. Kabla hajamleta Adamu, alipanda kwanza matunda. Akaandaa bustani kabla ya Adamu. Ndipo alipomleta Adamu akasema hiyo bustani sasa ilime, ule matunda. Wewe unawafyatua watoto hata hujui watakula nini, hujui watavaa nini, hujui. Ndio maana unakuta tutoto kabisa twa kijana mdogo, makalio yako wazi, tutoto tunaenda. Alafu kijana mdogo kabisa ameshindwa kutuvalisha tutoto, tuingine tunavaa nguo za wadogo zao, katoto ka t-shirt kameishi hapa, tumbo liko nje, kana kwenda kamenyang'anya nguo ya mdogo wake. Kingine kamevaa kakaputura, kanashindwa hata kukaa. Twingine tuko hapo, umetufyatua twa nini na huna mpango wa kutulea? Ndio yeye niliwaambia watoto wanashindwa hata kulala. Kitanda kimoja tumepangana sita. Utafikiri tutoto twa nguruwe, tuko hapo sita. Kablanketi kamoja ndo wanagombania usiku, mama nini amevuta, we usivute. Hujamaliza kesi ya blanketi, kengine mama huyu anapumua. Sasa ulitaka afe, ulale na maiti. Amen. Niliwaambia wakati nafundisha Kenya, kuna rafiki yangu mmoja mchungaji anaitwa Michelle. Nilimwambia kule, niliwaambia Wakristo pale. Nikasema duniani kuna starehe tatu za muhimu, hupaswi kuikosa mojawapo katika hizo. Nikasema starehe ya kwanza kuliko zote ni kula. Uwe na nyumba, usiwe na nyumba, uwe na pa kulala, usema, lakini kula ndio kitu cha kwanza. Ndio maana ukipata pesa, bajeti ya kwanza panga kwanza unga, mafuta, maharage, kwanza kula. Hivyo vitu vingine vifuate baadaye. Hiyo starehe ya kwanza. Starehe ya pili, ufunike nyama. Iwe kwa gharama, iwe ndogo kubwa, ufunike. Usitembee uchi, tutakushangaa. Nguo hata kama sio za gharama sana, lakini ufunike nini? Mwili wako.
Ya tatu, uwe na pa kuweka kulala, maana kulala ni lazima. Ulale juu ya jiwe, ulale kwenye vibaraza vya watu, ulale, utalala. Hivi vitu vitatu havikuepeki: kula, kulala, kuvaa. Hizo zingine zote ni nyongeza. Ukijenga jumba kubwa la kufanyia mambo matatu: kula humo, kulala humo na kuvaa humo. Unanisikia? Sasa kama usingizi nao ni starehe, watoto wako wanaipataje? Umewarundika sita hapo. Na usingizi kuna wakati unahitaji ugugo. Mnafahamu kugugo? Kusearch. Yani kwenye mitandao ukitaka kutafuta kitu fulani, nyie mnatumia nini nyinyi ile kusearch, unaandika alafu unabonyeza ndo kana tafuta hiyo. Mnasemaje? Kusearch. Hiyo hiyo. Sasa usingizi na wenyewe unahitaji hiyo hiyo kusearch, hiyo kusearch. Usingizi. Kuna wakati unagoma. Unalaza tumbo unakuta hauji. Unageukia ukutani unakuta hauji. Unakunja miguu hauji. Unaangalia juu hauji. Unatafuta kwa staili mbalimbali. Sasa watoto umewapanga sita hapo, wanatafutaje? Wakikunja mguu, we umenigusa. Wakifanya hivi, we toa mkono. Unajua nisipowasemea watoto hakuna atakayewatetea. Ndio maana nasema hapa, tuko pale tunaombea hapo hapo baba, hapo hapo. Waambie wazee wanatutesa. Aninunulie blanketi langu nilale peke yangu, niwe na raha. Hapo tulipo hapo tunaniombea hapo hapo babu, hapo hapo. Hapo hapo tate. Sisi wengine Mungu ametuweka tuwe midomo ya wasiosema, tuwaseme kwa niaba. Ndio maana wakati naanza niliwaambia mapema kwamba kuna vitu nitaongea mpaka mtashangaa, huyu naye na haya. Sasa nimefika mpaka chumba cha watoto, unanionaje? Nimefika mpaka watoto wako wanakolala. Ndio maana jana nikwambia kuna watu wananichukia, wanasema Mgogo anafukua fukua na tujambo tudogo tudogo, anaacha makubwa. Makubwa yako na hao hawa ndio wachimbe, waseme ili neno in Greek linamaanisha hawa. Mimi sina shida na Kigiriki chako, sina shida nacho, na shida na kitanda cha watoto ndio nataka kikae sawa. Amen. Wangapi mna watoto? Wanalala wapi? Wana mablanketi mangapi? Hao wanaosoma shule wana uniform ngapi? Wana viatu vingapi? Begi lake analobebea madaftari limekaeje? Sweta lake la baridi. Maana kuna watu sweta la mtoto limekatika moto humo, limekatika, linatembea, linatishia usalama. Halafu ni mtoto wa kijana mbichi tu, ana miaka 20 na kitu, 30, 40, mbichi kabisa. Mtoto anatembelea kiatu kinadaka mosquito, kinadaka mbu. Kiatu kimepanuka kule juu, kinadaka mosquito. Mnaita nini huku mbu? Mbu wale wanang'ata wanasababisha malaria, wale wadudu. Kiatu kinadaka hao. Kimechanika. Unamuuliza wewe mtoto, baba yako ana miaka mingapi? 32, 35, 40. Ameshindwa kutunza mtoto. Halafu unakuja huku nina watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, utuambie na mateso yao.
Wanavyoteseka. Sasa kama huandalii watoto vizuri, wataishije? Siku hizi kuna lugha ya kihuni, wanasema kila mtoto anakuja na riziki yake. Uliwahi kuona mtoto anatoka hospital amebeba mfuko? Wewe ndo unapaswa kumwandalia. Amen. Mwandalie watoto wale vizuri, wavae vizuri, waseme tunamshukuru Mungu, tuko na baba yuko hai, tuko na mama yuko hai, wazazi wetu wako hai. Sijahama kwenye point. Niko kwenye ile point watu wanagombania vitu vya wazazi wao. Wao wenyewe vya kwao hawana. Litoto halijiendelezi, linasubiri tu. Akifa baba mimi ninabadili. Wenzio kule wanajenga, wenzio wanafanya maendeleo, wewe unaangalia nyumba za baba. Na watoto wako nao waangalie za babu. Sisemi tusilisi vitu vya wazee wetu, lakini na wewe kuwa na vyako ulivyopambana. Vile viwage vya nyongeza. Pambana. Ndio maana katika mahubiri yangu napenda kuwaambia watu habari ya kufanya kazi. Wajishughulishe, wajitume. Sio unakuja kaa makanisani, nasubiri muujiza kutoka kwa Bwana. Baba, I receive. Una receive kutoka wapi? Napokea kitu gani? Sisi hapa tunakuombea baraka ziwe juu yako ili ukafanye kazi, maana amesema atabariki kazi ya mikono. Ninapokuambia utapewa gari lako, utapokea majumba yako, utapokea magorofa yako, sisemi yatatoka mbinguni. Fanya kazi, uwe na discipline. Ukipata pesa zitunze vizuri, ndio zifike kununua gari. Usifikiri kuna gari watalisahau pale round about. Alafu Mungu akwambie lile aliyosema Mgogo la kwako hilo. Amen. Vitu vya wazazi sio vibaya, lakini nawe chakalika. Kwa hiyo utu ukiondoka, vitu vinachukua nafasi, vinakuwa vya maana kuliko. Ndio mtu anaua, ndio mtu anatoa watoto wake kafara. Sijajua kama huku wapo wale wanatoa watoto wao kwa ushirikina ili duka liendelee, vitu viendelee. Unatoa watoto wako. We baba yako angekutoa ungekuwepo? Ndio maana nawaambia nyie ambao ni watoto wa watu wanaoabudu, watu waliookoka, wazee wanamjua Mungu. We mtoto, shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, nimezaliwa kwa watoto, kwa wazazi wangu wanaokwenda kanisani, kwa wazazi wangu wanaofanya maombi, kwa wazazi wangu wanaokuheshimu wewe, ndio usalama wangu. Ungezaliwa kwa mpagani, leo tusingekuwa na wewe hapa. Angekuwa alishakutoa kafara zamani. Na mimi nawaambia, sijui wanasikiaje raha unakuwa na utajiri wenye damu ya watoto wako. Sijui unapataje raha. Raha ya mali ule na watoto wako. Raha ya mali ule na ukoo wako. Raha ya mali ule na familia yako. Ndio raha ya mali. Unaendesha gari huku nawaza niliua. Niliua. Unakula sausage zinakuwa kama vidole vya watoto wako ulioua. Unakunywa soda inakuwa kama damu ya watoto wako ulioua. Duniani tunachokitafuta, chochote tunachokiongeza kwenye maisha kiongeze furaha. Sasa kama umeongeza magari yenye damu ya watoto wako, furaha iko wapi? Umewahi kuona matajiri huko mjini hawana raha? Unamkuta mtu tu we zale, unamuuliza huyu kitu gani? Ana hela? Hana raha nazo. Kila kikumbuka mtoto wake kama amepita hapo, daddy. Kila kinani ni kama katoto kanasema baba. Kila kinani anakuwa kama ndugu zake anasema hoya. Ndio unakuta jitu lina hela halina amani. Anakumbuka zile damu. Damu ya mtu ni nzito mno. Ni nzito, usije ukafikiri. Usije ukadanganywa na mganga yoyote kwamba kaue mtu.
Hutakaa na amani mpaka unakufa. Amen. Ukisikia Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia. Maana yake aliyekuwa anasikia kile kilio, hata Kaini pia alikuwa hana raha. Amen. Ndio maana tu nawaambia, ukiokoka umetusaidia pia kuishi na wewe kwa usalama. Kwa sababu kama hujaokoka tuna mashaka na wewe. Ukisema nasafiri naenda Goma, tunajiuliza anaenda Goma kwenye biashara au kutafuta mganga wa kutushughulikia? Ukisema sijui naenda wapi, sijajua Kongo huku waganga wengi wako sehemu gani. Msitaje kwa sauti, nawezekana jirani yako anatoka huko. Hebu niambie huko mnakowaza, sikuna na biashara zingine hivi? Ndugu yako ambaye hajaokoka anakuambia anaenda huko, huwezi kupata kawasi wasi kidogo kwamba amefuata biashara au anaenda kunishughulikia? Ndio maana niliwaambia, nilitoa uwazo, maana kuna wakati mwingine nawazaga ujinga. Nikasema kama ingewezekana tungekuwa sometime tunakuwa na vikao vya familia, wote wa ndugu wa ukoo mnakusanyika, mnasema nyie ambao hamjaokoka tunaomba mkae hapo, alafu mtuambie kinachowafanya mpaka leo msiokoke, mnatuwazia nini sisi? Na nyie mnajua hivi kweli? Kwa sababu hawa wanatafuta utajiri, wanatafuta kuendelea, wanatafuta na hawana mahali pengine. Sisi tunakuja kwa Mungu atubariki, wao wanaenda wapi? Na kule wanakoenda hakutai sadaka kweli? Na sadaka zao si zinataka sadaka za Adamu, watatoa ya nani? Ndio tuwaambie nyie hamuwazi damu zetu kweli? Maana tunahubiri habari za wokovu, hamuokoki. Hivi sisi tuna usalama kweli? Ndio maana juzi nimewaambia mtu akiokoka tunaopaswa kucelebrate ni sisi. Kwamba umeokoka kweli? Serious. Kwa hiyo hutawaza waganga tena. Kwa hiyo tuko salama. Umeokoka kabisa? Tukate keki tumulishe kwamba tumepona, damu yetu iko salama, hatutatolewa kafara, ule na keki. Ndio. Ndio maana mimi nilikuwa nauliza, Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Sawa, mimi sina shida. Kwa sababu mbingu ni ya Yesu, yeye ndo ameset standard, sifa, qualification, sifa za watu ambao wanataka kwenda huko. Mimi simuingilii, sikumsaidia hiyo mbingu. Lakini swali langu ni hili. Kama kuna watu hawatakuwa na sifa ya kuingia kule, Waingereza wanasema rejected, yani wamekataliwa, hawana sifa. Sasa tunamuuliza Yesu, wewe umewakataa, sisi tutaishije nao kama kwako hawana sifa? Alafu huyo uliyemkataa ndio mume wa mtu, huyo uliyemkataa ndio mke wa mtu, huyo uliyemkataa ndio mtoto wa mtu. Kuna usalama hapo sasa? Muulize jirani yako kwa mfano, muulize tu, usema tu kwa mfano, uwe umekataliwa, mimi nitaishije na wewe sasa? Uliye, yani mbingu zimeona ufai, mimi sasa nitakaeje na wewe? Sijui kama mnanipata. Yani maana yangu ni hii. Mtu ameenda kuomba kazi benki, alafu benki wamesema wewe ni mwizi, huna sifa ya kufanya kazi benki. Kwa wamemfukuza aje kwetu mtaani street. Sasa swali, benki ndio kwenye hera tunaweka asubuhi mpaka jioni, ziko nyingi, wamekataa mwizi. Benki si mungebaki nyie wenzetu mna hera nyingi, hawa anachukua kidogo kidogo, lakini si ni nyingi. Sasa mmemsukumia kwetu ambako hera ni za shida. Sasa si atatuibia sisi ambao hatuna hata hera.
Si mungebaki naye? Yaani ziwa Kivu linakataa mtu anayechota maji eti aje kuomba kwetu, wakati sisi yako kwenye ndoo, yako kwenye plastiki. Si ziwa Kivu mpeni huyo, mna maji mengi. Sisi ya kwetu yako kwenye plastiki ya kuchota kwenye tuvikombe. Yesu ndiye Mwokozi, ndio mbadilisha watu. Kuna watu wamewakataa, alafu anatusukumia sisi ambao sio wokovu, sio nani. Mwambie jirani yako, nakuomba okoka ndugu. Mwambie okoka kabisa, okoka serious kabisa, kwa usalama wangu. Kwa usalama wangu, kwa sababu sijajua wewe ni rafiki yangu. Ukiniendea kwa waganga nitafanyaje? Ukikuita nani utafanyaje? Mimi nafikiri rafiki yangu, kumbe umechukua udongo wangu wa nyayo niliokanyaga unapeleka kwa waganga. Umechukua sijui nini Nimekaa karibu hapa, kumbe umekata kakitenge kangu unataka kukapeleka. Sijui kanini. Mwambie okoka ndugu yangu, niwe salama. Niwe salama kabisa. Usalama wangu uwepo. Maana roho ile tunda la utu wema likiondoka, vitu vinachukua nafasi. Amen. Vitu vinakuwa na thamani, kitu ambacho ni hatari. Vitu vipo kwa ajili ya kutuboreshea maisha yetu, lakini sio kuchukua utu wetu. Jamaa mmoja alipiga mtoto nusu auwe, kisa katoto sijui kamefanyaje, TV kadondoke kapasuka. Alipiga mtoto nusu auwe. Yaani kwake TV ya maana kuliko mtoto. Mwingine alifukuza mfanyakazi eti kisa chupa ya chai, chupa ya chai thermos imedondoka imepasuka. Ufai, mimi na kabisa, ondoka na mshahara wako mwezi huu sikulipi. Jambazi wewe. Yaani hii chupa ya chai iwe na kiwango cha mshahara? Kama sio mwizi ni nini? Aliyekwambia tunanunua vitu vya kukaa navyo mpaka tunakufa nani? Vitu wakati mwingine ni vya kuisha. Tena vingine watoto wako wanakuchallenge kwa sababu vingi ulivyoanza navyo walikupa zawadi wakati wa mnaoana, vya harusi, wakakupa mashangazi, maanti, si manini, wakakupa hivyo vitu ndio ukaanzia navyo. Unataka uendelee navyo ukiwa na watoto, lazima wakuchallenge. Watadondosha lichupa pwa, kanunue la kwako, ili ni la harusi. Watadondosha sahani pwa, kanunue ya kwako, hii ni ya harusi. Watafanya hiki pwa. Yaani unapiga mtoto kisa chupa ya chai, unataka kuua. Kisa sijui kawasha gari kagonga kidogo, nisikuona hapa nyumbani. Kwa hiyo ubaki na gari upoteze mtoto. Same time sijui akili zinasafiri. Ndio wale ambao hata mtoto akiferi mtihani anasema usirudi nyumbani. Wewe ulifika ngapi? Wewe mwenyewe ulishia standard gani? Mnaishia huku hii darasa ni la sita. Mtu akifaulu la sita ndo anaenda. Wewe ulishia la sita. Unamfukuza mtoto aliyeferi form 4. Unamuita ng'ombe. Hivi kama yule wa sekondari ng'ombe, wewe wa la sita tukuite nani? Alafu unasema ukiferi sitaki nikuone nyumbani, ili asije kukaa na feri ya mwenzake. Muulize jirani yako, mwenzangu standard gani? La sita au ulienda sekondari au ulienda wapi? Mtie moyo mtoto, mwambie mtoto wangu umeferi hii ya kwanza utarudia. Ukirudia tena ukaferi ya tatu utarudia. Ukiferi ndio nitajua kweli memory card ni ndogo, ina GB ndogo. Kwa hiyo tutatafuta sasa shule za ufundi, kushona cherehani, kufyatua matofali, kufanya nini. Lazima nihakikishe una kajambo ka kuingiza hela. Mwanangu sikuachi. Unafukuza, unamfukuzia nani sasa?
Amen. Tunaelewana? Yaani utu wema ukiondoka, vitu vinachukua nafasi. Unaanza kuona thamani ya vitu kuliko watu, thamani ya vitu kuliko mke wako, thamani ya vitu kuliko mume wako, thamani ya vitu kuliko watoto, thamani ya vitu kuliko ndugu zako. Yaani utakuwa tayari ufanye ukatili wa kila namna ili tu. Watoto wa Yakobo waliona thamani ya fedha kuliko mdogo wao, wakamuuza. Lakini nataka nikwambie, huyo unayemfanyia mabaya leo ndio msaada wako wa kesho. Wazazi wamekuwa na experience hii. Mtoto unayemchukia ndiye anakuja kukubeba baadaye kuliko wale uliowapenda. Sijui kwa nini.
Utakuwa tayari ufanye ukatili wa kila namna ili tu.
Mitoto mingi tunayoipenda ni sumbufu, haina akili, ina shida, ina matatizo.
Watoto wa Yakobo waliona thamani ya fedha kuliko mdogo wao, wakamuuza.
Wale ambao hata wakiomba za kula shuleni hatuwapi. Wale ambao wakisema ndio unakuta kafaulu, doctor, professor anarudi kukutunza.
Lakini nataka nikwambie, huyo unayemfanyia mabaya leo ndio msaada wako wa kesho.
Yule ambaye ulisema huyu fimbo yangu, moyo wangu, lipo tu nyumbani linaiba TV linauza, linaiba redio linauza, linakata mashamba linauza.
Wazazi wamekuwa na experience hii. Mtoto unayemchukia ndiye anakubeba baadaye.
Yaani lile ambalo ulisema huyu ndio ulimi wangu, kipenzi changu, linakufilisi.
Utakuwa tayari ufanye ukatili wa kila namna ili tu. Watoto wa Yakobo waliona thamani ya fedha kuliko mdogo wao.
Naelewa kufilisi. Hata wakiomba za kula shuleni hatuwapi. Lakini wale ambao walisoma shule kwa tabu.
Lakini nataka nikwambie,
Unajua kuna watoto tumewazaa sisi wenyewe, lakini hatuwapendi sana.
anarudi kukutunza. Yule ambaye ulisema huyu fimbo yangu, moyo wangu, nitakuwa nataka ya oda shule
Hata kiomba hela, nenda. Lipo tu nyumbani linaiba TV linauza, kwenda wapi? Redio linauza, linakata mashamba linauza. Yaani lile ambao ulisema huyu ndio ulimi wangu, kipenzi changu.
Sisi tulikuwa tunasafiri masaa mawili. Acha ujinga.
Wewe ulisoma kipindi hakuna bodaboda, hakuna bajaji, hakuna taxi.
Lakini wale ambao
Ndio maana wewe miguu yako ndio ilikuwa bodaboda, miguu yako ndio ilikuwa taxi, miguu yako. Hao watoto tuliozaa wamezaliwa bodaboda hii hapa. Wewe mwenyewe ulienda hospitali na bajaji, ukarudi nako kwenye bajaji, ulitegemea kapande nini? Wakati mimba imekushika kwenye bajaji, mpaka hospitali. Umejifungua, mwanangu kwenye bajaji, mwanangu, mpaka nyumbani. Sasa leo nataka kaende kwa miguu shuleni. Wakati kalitoka kalienda hospitali na bajaji, kalirudi na bajaji. Hako kanapewa jina Samueli AK Bajaji. Kanaitwa Sara AKA Taxi. Kanaitwa sijui nani nani AK Boda Boda. Unamnyima mtoto za kwenda shule, na wengine ndio hamwapi hata matumizi. Katoto kanafika shule kanakunywa, kanakula mate ya wenzake kutoka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu wenzake wakinunua hiki na mimi subiri, wanaacha mate wanampa yeye, ndo anamalizia. Mwenzake ananunua soda, usimalize yote, subiri kwanza. Haya, malizia. Kanalamba mate ya wenzake. Kama wenzake wana pipi, mimi naita nini ile? Jojo, usimalize yote, subiri kwanza, bado ni kubwa. Ndio anampa amalizie. Maana yeye ni mtoto ana wazazi lakini anaishi kama yatima. Kuna watu mnaita paka hapa, mnasema umempa ngapi leo? Unavyoidai unasikitika. Umempa ngapi? Hey, mchungaji anaongea tu, hajui maisha. Maisha. Maisha ni pamoja na watoto. Tuko hapo tunatabasamu kwamba babu waambie. Tunasema kimoyomoyo tena, baba yupo, baba yupo. Kanyagia hapo hapo tate.